Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naitwa Abdalla Saidi Ngumbi, mkazi wa Ruangwa Likangala, ni mshabiki wa Yanga Afrika, shabiki damu kweli, wanaipenda Yanga kuwa tushinde, tuwe na defense nzuri, hata kama baadhi tumewakosa baadhi ya wachezaji wengine baada ya Ibrahim Ajibu, baada ya Fesali Yondani Chishimbi tumewakosa, lakini tunajua kabisa na Yanga tuna uhakika tukashinda na tutapata ushindi huo kuifunga Namungo hata goli 3. Tubali tuishangilie timu na tuipa nguvu timu yetu, tuishangilie kwa nguvu zote.
Yanga ni timu kubwa sana. Simba walikuja na kucheza na Namungo, lakini bahati nzuri wakatoa draw. Kwa hiyo mimi kuja kwa Yanga nimefurahia kama mshabiki wa Yanga kwa sababu Yanga ni timu kubwa Tanzania na pia ni timu kubwa sana Afrika. Kwa hiyo kuja kwa Yanga na Namungo kucheza, yani ni timu ambayo kwamba itakuwa naamini kwamba wana Yanga sisi na basi tupate ushindi kwa sababu Simba walishaipoteza wakatoa 1-1. Kwa hiyo naamini kwamba sisi tutashinda wana Yanga.
Kwanza moja, kuja kwa Yanga nafaidika na kuwaona wachezaji wangu wa Yanga ambao sikubahatika kuwaona live, leo wamekuja kuwaona Yanga. Cha pili, mchezo naozungumzia kwamba utakuwa wa tough sana kwa sababu wapinzani wetu Simba hapo washawahi kuja na walidraw, na sisi kama sisi tunahisi kama itakuwa mchezo ambao utakuwa tough sana kwa sababu wapinzani walidraw na sisi lengo tuwafunge Namungo.
Hamasa tuliyopokea ujio wa Yanga ni mzuri sana na inahamasisha wananchi kuweza kujiunga na klabu ya Yanga. Na tunachokiomba sisi, yani Yanga leo wasituangushe, wawapige Namungo. Habari ya siasa yani itabaki kuwa nyuma. Sisi tunachotaka magoli ndio kikubwa. Hatutalala usingizi upande wa pili.
Ni mshabiki wa Yanga. Leo hii naiombea kila la heri timu yangu ya Yanga iweze kuwakalisha hao watoto yani, ili tuweze kuwa na heshima, kwa sababu haya yote yanakuja yani, panapoingia mapambano ni lazima pawe na muonekano. Kwa hiyo muonekano wetu sisi ni kuwatuliza hao wadogo yani.